Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Islam, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Da'wa na Twahid Islamic Preachers Online TV, karibuni tena katika Da'wa na Twahid Islamic Preachers. Sema Twahid ni more than da'wa, tuko zaidi ya ile dawa ya kule barabarani. Tuko na madarasa ambazo tunaziendesha pia lazima. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao Yusuf Dawa Kenya, na vile vile wale ambao wanaanza kufuata Twahid Islamic TV online, karibuni tena. Leo tuko hapa katika msikiti mkuu wa town hapa Nyeri Town, ambao ni msikiti wa Al-Falah ama Islamic Foundation, na leo nimemtembelea kaka yangu hapa, tuko na kaka yetu mmoja hapa ambaye anaturejeshea kipindi chetu cha simulizi za baadhi ya waliosilimu na pengine na changamoto zao na mahala ambapo wamefikia. Usahau ninapokuja katika simulizi huwa nawakumbusha mimi mwenyewe pia niliingia katika Uislamu ama nilisilimu, sikuzaliwa katika Uislamu. Ki haki ama kielimu ya Kiislamu, kila mtoto anazaliwa katika Uislamu, lakini baadaye wazazi wake ndio wanamtoa katika dini. Sasa mimi ni kawaida nimekuwa katika Ukristo ama nilikuwa katika Ukristo, nilitolewa katika dini, baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akanijalia nikaweza kuogoka na umeziona simulizi zangu katika mtandao. Leo napenda tumjue kaka yetu hapa. Kaka yangu unaitwa nani?
Mi kwa jina naitwa Swaleh Hassan Mwangi.
Swale Hassan Mwangi. Swale Hassan Mwangi. Hivi wewe umezaliwa ama kama tunavyosema umesilimu ama umezaliwa katika Uislamu?
Mimi kwa hakika sikuzaliwa nikiwa Muislamu, niliingia Uislamu nikiwa mdogo katika mji wa Nanyuki.
Naam, uliingia katika mji wa Nanyuki. Hebu nieleze, kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa katika dhehebu gani ama katika dini gani?
Hatukuwa na dhehebu yoyote, bali tulikuwa tunaishi sehemu, hatukuwa na
Mmehang'anga, yaani haukuwa unaenda kanisa wala msikiti?
utaratibu wote wa dini.
Naam.
Wakati nilikuwa mdogo, na ni shukrani kubwa sana Mwenyezi Mungu kunifungulia njia kawa Muislamu, japo kado nakuwa nilipata changamoto kubwa, sababu wazazi wangu hawakukubali Uislamu, wakawa wananipinga, wakasema nimeingia dini ambaye si mzuri, dini ilikuwa na watu wanaonekana kama watu si wazuri.
Naam.
Nilipata changamoto mingi mpaka nikapata na madugu zangu Waislamu na wakanipokea na wakanishikilia. Leo ni mimi msimamizi wa msikiti ya Al-Falah Islamic Center na ni shukrani kubwa sana.
Naam. Kama unavyosikia kaka yetu hakuzaliwa katika Uislamu na aliposilimu alipata changamoto kwa wazazi. Hebu niulize, wazazi bado wako hai?
Wazazi weko hai japokuwa hawajaukubali Uislamu.
Bado hawajakubali Uislamu. Lakini wewe saa hii wewe ndiye unasimamia hii madarasa.
Mimi ndio msimamizi wa madrasa ya Islamic Center Nyeri Town, na ni shukrani kubwa, na naomba wengi wale watu wanaoingia Uislamu wengi hupata changamoto nyingi kwa kukataliwa katika familia, kuona kama saa zingine watakuwa wametengwa, na Uislamu ndio dini ya haki.
Naam. Kweli kabisa. Hivi baada ya kuwa Muislamu na ukafika mpaka kiwango hiki, umekuwa mpaka msimamizi wa hapa msikiti, umechukua hatua gani kuwafikia wazazi wako?
Nimejaribu nimewafanyia dawa hadi mpaka ndugu zangu wale wengine wakaingia Uislamu na wakawakubali. Pia nikahakikisha kufanya bidii pale katika mji wetu, tukawa na msikiti na jamaa wengi wale majirani wakaingia Uislamu.
Naam. Kwa hivyo kuna madugu zako ambao wameingia Uislamu. Mko madugu wangapi katika Uislamu?
Kwa madugu wanne wote ni Waislamu na wale wengine watatu naye si Waislamu.
Kwa hivyo mko saba, wane wamekuwa Waislamu, wale sio Waislamu.
Naam.
Allahu Akbar. Kwa hivyo pia inaonekana juhudi umefanya kubwa sana Kuweza kupata hata kama ni yao ndugu zako, hiyo sio kazi kidogo. Wengi wanakuwa Waislamu wanakuwa wanyonge, wengine wazaliwa Waislamu wanaficha dini yao siku hizi. Na sijui wewe ni changamoto zipi ambazo huwa unaziona kwa hawa ambao wamezaliwa katika Uislamu hapa?
Kwa hakika katika usimamizi wangu wa msikiti nimeona wa vijana wengi wanakuja wanasilimu na wanakuwa na uoga sana kutangaza ule Uislamu ama kutia, wanakuwa na uoga kujisema wao wamekuwa Waislamu kwa kuhofia jamii zao, kuhofia ndugu zao, wazazi wao kuwa watatengwa, na wengine hata wanakuwa ni wakati weko msikitini wanajifanya weko Waislamu, wakitoka nje kidogo wanabidi kujifanya kama si Waislamu kwa uoga, wanajificha, wanaficha ule Uislamu ili wasichabuliwe na majamaa zao.
Yaani wanajificha tu kwa uoga. Kwa hivyo hizi ni katika changamoto ambazo zinapitiwa na wale ambao wanasilimu. Kweli wanapitia wakati mgumu, wengine mpaka inabidi yani akija msikitini ni Muislamu, akitoka hataki ajulikane kama ni Muislamu. Na hili halitakikani kwa sababu wakati wa kuficha dini ulipitwa na wakati. Kila mtu ama katika hata nchi yetu ya Kenya, kila mtu ako na haki ya kuabudu, ako na haki ya kufanya ibada vile anavyotaka, amelindwa na katiba ya nchi. Kwa hivyo hakuna haja ya kuficha dini yako ama kuogopa dini yako, kwa sababu katiba ya nchi ya Kenya imemlinda kila Mkenya.
Kila Mkenya.
Unaweza kuwa Muislamu na utekeleze Uislamu wako bila kuficha. Kwa hivyo hapa ni Al-Falah Islamic Foundation, tumekuwa na kaka yetu amesema anaitwa
Mimi naitwa Swaleh Hassan Mwangi,
Swaleh Hassan Mwangi, ambaye yeye aliweza kuingia Uislamu miaka ngapi hiyo?
miaka 84.
1984 ameingia katika Uislamu, wengine wakiwa wanazaliwa na wengine walikuwa hawajazaliwa, lakini la almuhimu ni kwamba tuko katika Uislamu, ako katika Uislamu na anashikilia Uislamu. Hilo ndilo jambo la maana zaidi, kuweza kushikilia dini ndio jambo la muhimu, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufiche wote katika hali ya Uislamu, kwa sababu hakuna kitu kibora ama kilicho bora kama kupata husnul hatima, na husnul hatima ni kufa ukiwa katika dini, ufe na kalima ya la ilaha illa Allah. Kwa hivyo mimi sio na mengi, ni mimi Amiri Yusuf Wambugu, Amiri wa Tawhid Islamic Preachers of Kenya, tukiwa na simulizi za baadhi ya waliosilimu, tukiwa katika maeneo ya kati ya nchi. Hapa ni Nyeri Town. Kwa hayo machache, wa afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.